Hosted by Jughead Charles, Aaron, and Lex Mayan 27. Three voices, one vibe. That's the heaven. Welcome to the vibe, welcome to the show. Three voices, one vibe. Chocha PC.
Wewe Atieno, wacha nini nini.
Let's go.
Nimechoka na na na. Haya haya.
Yeah. It's a Chocha PC.
Where we make things real,
Yeah, welcome to Chocha PC where we make things real.
not to be perfect.
Let's roll. So it's another clip, it's another episode.
As I go by the name Jagged Charles, sauti ya mniga, nyambo wa faru, siku zombo tote, 100% kwa mia.
Wafaru. Safi, safi. I go by the name Aaron Oji. So it's another episode. Asanteni sana for the support. Let's continue subscribing, liking and sharing, bro. Si ndio? Kiasi kiasi, thanks to the fam.
Yes, and sharing is caring.
So washare ndio wakare.
Exactly.
So wakishare they care.
Thank you very much.
Very nice, yeah. So sasa what do you think about sisi Gen Z, we are different from millennial?
Very, very different. But this are, yeah.
Hmm? Ni kitu gani inafanya Gen Z tunakuwa different from the millennial people?
Tuko pakubwa sana, different kubwa sana. So according to me, unaona nini?
Mm-hmm.
The way we grew up, as tume grew up tukiwa na internet, the phones and the nini.
Eh. Mm-hmm. Yeah.
But for our millennials, man, simu ilikuwa ile moja.
Mm-hmm. Simu amekuja kuonea tao.
Simu ilikuwa ile moja, ile ilikuwa inaitwa ile kitu telephone booth.
Ilikuwa telephone booth ile ulikuwa unakaka bob ya Kibaki.
Natupa kabo pale.
Mm.
Alafu sasa nijiulize, najua sasa jiuliza aje, mimi nataka nizaliwe tena hiyo miaka ya zamani. Nione venye wasee walikuwa wana operate things.
Miaka ya zamani.
Hiyo miaka ya millennials. Nizaliwe kama Gen Z because unaona venye millennials they used to enjoy life.
Wewe si millennial?
I mean millennials saa ngapi?
Millennial inaishia miaka ngapi?
Sasa I guess for the millennial kuishia na sijui 97.
Hapana, kuanza. Okay, so kuisha ni huko. Kuanza.
Kwanza mimi sijui, mimi najua inaishia Gen Z ndio inaanza 97 kulenda hivi.
What? 97.
Yeah.
97 years. Hiyo ni Gen Z.
1997, mzaliwa 1997 mpaka
Oh. Mpaka wa 2007.
sijui 7 ama 10.
Au ndio Gen Z.
Hao ndio Gen Z.
Haya. So Gen Z tuko tofauti.
So
Hata the dressing code.
kila kitu.
Hata naona internet bana, wamadhe wanaleta noma aje.
Hadi hair style. Sema vijana wanaharibika.
Wanasema siku hizi, oh, unaenda na kijana yako tao amevaa jeans nyingine hapo hivi inaweza valiwa na watu wawili.
Afu hata nikwambie kitu moja. Unajua sasa Gen Z wa respect tao.
Respect imeenda.
Wa respect tao.
Mm.
Zamani ulikuwa unaenda town unaoga.
Mm-hmm. Unaoga.
Unavaa nguo yako Sunday best. Unapiga kamarashi moja mbili.
Ndio umeenda tao.
Unatokelezea tao. Sasa Gen Z wala pajama.
Siku hizi wanakuja tu kama mtu ameamuka. Baadhi wanakuja na mapajama bana.
Mapaja wetu wameamuka back rocks.
Eh.
Twende town bwana.
Na zile makofia.
Na makofia wana wamekosea kabisa kabisa.
Twende town.
Gen Z wamekosea tao heshima.
But sasa that's the culture. That's the culture bana.
Yeah?
Gen Z, we are the culture.
You have the culture, man.
We are the culture. Hiyo millennial, unajua sasa millennial saizi. Millennial bana ni watu wenye walikuwa wamezoea hard life. Walikuwa wamezoea hard life na kujipanga panga sana. Sasa hii Gen Z nimesikia hata unafanya kazi, una save, unanunua iPhone, unaacha kazi.
Gen Z akipata iPhone, target yake ni simu.
Ni iPhone. Sasa nashindwa hii iPhone kwani inafanya nini?
iPhone. Hey, by the way, iPhone nao inafanya dua toka kwa wengi.
Yeah, so as a Gen Z, we are much different from our fellow millennial. Hata thinking capacity na thinking venye watu wanafikiria.
Gen Z,
Pale kwa job ushaifanya na millennial, ukaona venye wanafikiria
yaani wanakuwa tu negativity. Unajua akiona mtu by the way nimefanya na Gen Z, manini millennials.
millennial.
Kufanya kazi na millennial nao ni ngumu.
Ni ngumu. Hao watu wanajituma vibaya.
Yeah, wajitu wasikie Gen Z wewe. Ai wewe bwana, wewe ni unafanya wa.
Shida yenu Gen Z ni nini?
Shida yenu ni nini? Huwezi by the way, Gen Z na hawezi ambiwa kitu.
Ah, sasa hiyo huwezi kusema bana.
Sasa unaambia Gen Z nini bwana?
Sasa hiyo huwezi tuambia bana.
Najua millennial ushaidanganywa. Mimi nakwambia mimi nishaidanganywa, sijui ni shosho wangu.
Eh. Mm.
Ashaniambia wakati wao.
Eh.
Yeah?
Eh.
Walikuwa wanasoma aje? One lightning thunder. Wa! Peji 5 hakuna.
Ashasoma page. Ashasoma page 5.
Peji 5 kufanya tukiwa washasoma.
Mm. Ah, hiyo ni motivation wewe. Ile ulikuwa unaambia ati nilikuwa nasomanga na nini na taa, ile taa, ile taa.
Na kishinga.
Hata unachukua kuni ya moto, unapuliza, unakaa hivi.
Kuni. Oh.
Unasoma, unasoma alafu unamaliza.
Unasoma usiku. Ah, hiyo walikuwa watu ng'ora wana.
Unasoma alafu unamaliza.
Kwa hiyo watu walikuwa wapenda shule.
So hata millennial, hata venye walikuwa wanajua their country, hata venye walikuwa grown up, walikuwa wanajua, walikuwa na more of political, more of tribalism and more of hiyo kukaa ati mi ni wa hii pande, I don't belong to I don't belong to those.
Tribalism. Mi ni wa hii kabila.
But hiyo kitu imeisha bana.
Na Gen Z.
Hiyo kitu imeisha. Sasa tuna intermarriage vibaya sana.
Ai.
Kitambo watu ungejaribu kuleta Mkisii Meru.
Muende na yeye.
Eh?
Mzee mpeleka nyumbani.
Hakuna, hatujaribu kuleta sijui kama the Somalis, hatujaribu kuleta another tribe from Somalis apart from Somalis. Hiyo ilikuwa inaleta noma.
Aha, ni mbaya. Oh.
Saa hizi tuna intermarriage vibaya sana. Hata ufai kuoa tribe yako, mbona unaoa hata tribe yako?
Tuna enjoy life.
Si you unaenda intermarriage, at least you experience these things bana.
Intermarriage. Yeah. Ni poa basi, iko fiti zaidi.
Eh.
But mimi kuongea tu kweli, mimi na enjoy maisha ya millennials sababu ati na enjoy. Ningetamani sana ningekuwa maisha ya millennial kwa sababu ani millennial tu maisha tu ilikuwa tu fiti, tunguashe tu nini tu chakula, hizo ndio zilikuwa snacks.
Hiyo nayo life sasa unaona ilikuwa best.
Alafu ukiangalia msee amejaza bwana, ajui pizza ni nini bwana.
Mzee amejaza. Si ni kama kujaza, umeona jamaa Western venye anakuwa amejaza? Hiyo si wa Western.
Mtu tuweza na akikwambia kwa 20 years unashangaa bwana.
Hauwezi jua kama kwa 20.
Ai.
Lakini tuseme tu kweli, mtu anaishi tu kando ya lake. Huyo mtu anatoa omena ikiwa moto, omena ikiwa uhai, anaenda anaipika.
Ikiwa uhai anakula. Yana.
Sisi omena inatoka huko, imefika Nairobi, imechapwa na jua ni siku 2, imekwama, imekwama, nutrients hakuna, kila kitu hakuna.
Before ifike huko yafika ikiwa imezeeka bwana.
So wewe unakula remains. Yeye amekula kitu fresh from the lake.
Wow.
Kitu fresh from the lake. So unaona, so ule jamaa ni mjamaa ako strong. Jamaa ako ni bonge bonge la mtu.
Bonge la mtu. Unajua sasa juu kitu kingine na nini na Gen Z. Gen Z kuna kitu moja about politicals. Najua political zamani walikuwa tribe fulani. Hii tribe fulani ndio tunavotia. But saa hii Gen Z gone no tribe man.
Sasa ni kenye unafanya. Sasa ni kenye unafanya. Sasa ni kazi tunaona.
Ai, na hakuna tribe.
Ai, sasa hakuna tribe ati nini.
Wewe Mkisii, Mjaluo, mnani, tupatane twende street tukaandamane.
Sasa hakuna tribe hiyo, ma tribalism.
Sasa tunaambia ama nani ma millennial kaeni nyumbani. Nyinyi mlishindwa kupigania Mau Mau. Sasa ni wakati wetu wa kukomboa nchi.
Hata wameamka by the way. Hata wao wameamka, wamejua hakuna mambo na tribalism.
Ati ukipatiwa guy, unajua millennial nao mimi hata najiuliza. Ni kama by the way akili yao pia haikuwa sawa, lakini zikuwa watusi. Niambie aje politician anakuja kupatia 500 ama 100 uende umvotie. Hii 100 utakula siku ngapi?
Si ilikuwa inafanyika hivyo?
Hiyo afu unaenda unavotia mtu juu alikupatia 500.
Si ni the same thing inafanyika saa hizi, watu wanalipwa alafu wanakuwa goons.
Sasa hii wamemea hii.
Alafu wanakuwa goons. Lakini hata wakiwa goons wafanye vile Ol Kalou walifanya. Si mkule hiyo do, lakini mchague msee mnajua amefanya job.
Chagueni msee, mimi mnipee pesa sitakataa. Walai nipeeni hiyo pesa sitakataa. Hata sasa Ruto akiniita nitaenda.
Utakula hiyo, lakini sasa unajua kile unataka.
Na najua cha nahitaji.
Si ndio? Wewe unajua hata ukipatiwa hiyo dhao, hiyo dhao hata haiwezi kulipia rent.
Wapi? Acha itanunua chakula ya siku ngapi?
Hiyo dhao ni ya siku moja. Siku hizi hata dhao bana, umesikia dhao unatoka nayo unarudi na Fuliza.
Mbaya sana manze.
Siku hizi dhao imekuwa like hiyo si do.
Nini mbaya? Nini is very bad manze.
Saizi economy is very bad, but tutaendelea tu kupambana tu nayo venye iko. So unaona? The same thing. Ni nini Wakenya wanafanyanga? Like nini wanafanyanga I make sense.
Ah, sasa hapo sasa si mambo yetu hiyo.
Nini Wakenya wanafanyanga I make sense.
Mambo yetu hiyo. Unafanya nini sasa? Nikuje kwanza nini unafanya?
Sahi nimekaa tu naongea.
Acha hebu niulize.
Wewe unafanya nini?
Niulize nini nafanya sasa?
Unafanya nini sahi?
Nikuogelea naogelea. Does that thing make sense?
It doesn't make sense.
Lakini hata wewe unaona kitu anafanya, mbona umuulize nini anafanya?
By the way wanaulizananga nini unafanya? Nini unafanya?
Ushaikuwa kwa gari iko na donda.
Eh?
Sasa unasikia mtu pale nyuma amesema, "Shukisha hapo, shukisha hapo." Nasikia donda amuuliza aje. Hakuna stage inaitwa hapo, hapo ni wapi? So ushapitishwa bwana, umeenda bwana.
Lakini hata unasema aje hapo?
Weka hapo, wewe unajua panaitwa hapo. Hapo ni wapi?
Wewe useme tu jina.
Haujui jina.
So hiyo ni among the vitu zenye Wakenya wanafanyaga does not make sense.
As it makes sense. Ati unasikia makanga ati mtu anauliza aje makanga, tauni ngapi? Tauni ngapi? Nasikia mjamaa kuambia makanga akwambia tauni moja. Ikijengwa ingine nitakwambia.
Ni tauni moja.
Yaani majibu anapatia mtu mpaka unasikia manze, ai, this is too bad man.
Hakuna kitu kama hiyo. Ni kama the same thing kwa hiyo mata alafu upatie konda dhao.
Anakupigia kelele, anakuangalia vibaya.
Ati anakwambia una pesa kidogo.
Natoa wapi change?
Alafu unajua, by the way, Aaron, nikuambie kitu sahi. Mimi kwa kitu nilikuja kujiuliza, unaona venye kulipa na M-Pesa ilikuja kuintroduce hiyo. Unakumbuka ukiingia matatu ulikuwa unaambiwa aje?
Aje.
No M-Pesa, cash only.
No M-Pesa, cash only.
Yeah, cash only. Sahi
Sahii ni M-Pesa, no cash.
unasikia sahi hatutaki cash.
Sahii ni M-Pesa, no cash.
M-Pesa. Do you believe hii miaka tunakam, this Kenya is going to be cashless?
Hakutakuwa na do, hakutakuwa na hiyo makash.
Hakuna siku utakuwa na cash at exchange.
Lakini cash haiwezi isha.
Yeah.
Itakuwa, but itakuwa minimal.
Itapungua, itapungua.
Yeah, itapungua.
Yeah.
But acha nikuulize, but then Kenya ndio hakuna cash mob because of the M-Pesa. But hata majuu wanatumia cash mingi.
M-Pesa, exactly. Nini?
Hata majuu wanatumia cash mingi.
Majuu, madola ni cash on exchange tu hivi na makadi tu.
Wanatumia cash mob. Nairobi, Kenya because of the M-Pesa.
Kuja ikareduce.
Imesaidia. Siku hizi hata pesa.
Ukiokota pesa ulikuwa pabaya zaidi.
Sasa hata unaokota pesa na watu wanatumia M-Pesa.
Ukiokota pesa.
Hiyo ni disadvantage ya M-Pesa.
Ikuja kutuharibia wana.
Siku hizi huokoti pesa.
Unatembea ukiwa umeangalia chini manze, hakuna kitu unapata.
Ai, siku hizi ni mbaya. Siku hizi huokoti because of the M-Pesa. So that's a technology.
Teknolojia.
That's a technology. Hapo hivyo.
Alafu unapata, alafu unajua kitu nikwambia kitu kingine nimekuja kujua. Unaona millennials? Acha nirudi kwa millennial dakika moja. Millennial wale watu ati wanakataza watoto wao kutumia simu.
Sasa hizo kata mtoto kutumia simu.
Atakuwa danda. Sasa wewe sasa hiyo simu ndio inaeducate watu.
Sasa hii kila kitu iko kwa simu.
AI
Everything. Hata masomo sasa iko kwa simu.
kila kitu, hata ina haja ya kwenda shule.
But simu yao kando. Unapata mzazi anaingia kwa nyumba, hiyo simu yake hashiki. Like hiyo simu sasa ni ya mtoto. Hizo
Akifunza kizungu. Ni kama
kizungu na hii kitabu kalikuwa English, kitabu kadogo.
English aid. Unaambiwa enda ishi English aid.
Saa hii wanasoma na simu.
Na kutembea na meno. Kutembea na meno kwa shingo.
Kutembea na meno.
Eh.
Ah.
Kiswahili speaker. Disc.
Hiyo simu inasaidia sana. Everything is technology. Mtoto hapa simu. Yes.
Akiza jua sa Kenya naye technology manze inajivuta.
Sasa ni evolving tu, ni pole pole tu, pole pole tu. Hata mtoto akianza kukimbia na kutambaa, kisha kuna watu wanatuvuta nyuma. But
Lakini haina shida, so hivyo tu kuko.
yeah, sasa hiyo ni kitu unataka mtoto wako afanyaje?
Mimi nakwambia kama kuna watoto watakuja kuwa watoto vichwa mbaya, watoto wa majenzi. Yeah? Wanaitwa alpha. Watoto wa majenzi wafaa kuitwa nini? Si generation alpha. Generation alpha. Yeah, generation alpha hiyo ni ya majenzi. So watakuwa worse kushinda sisi. Sasa imagine sasa mtoto wako amefukuzwa shule. So ati ametuma ndaite mzazi.
Mimi si mzazi.
Mzazi amegonga jaba hadi hapa.
Mzazi ako taxi.
Mzazi amegonga nini hapa hapo unaniambia aje?
Sasa hiyo ni kwanza. Life is for the living. Life is
And the surviving.
for the living. The dead hawaishi, wao washa dead. So life ni yetu.
Sasa imagine sasa wewe mzazi wako, kwanza mimi nakumbuka nikifukuzwa shule niambie endea mzazi, singeendea.
Au ungeendea mzazi?
Juu nyango nikipeleka hiyo shule. Sababu mtoto wa Gen Z.
Mtoto wa Gen Z sasa nini? Jaribu guze mtoto wangu. Ai.
Tunakuja tuwachoma hiyo shule.
Si ndio? Jaribu guze mtoto wangu uone. Hiyo tukuje tupambanie huko.
Tumalizanie hapo hapo hapo.
That's why watoto siku hizi they are not being punished. Lakini sasa unajua shida na wewe, mtoto akosa kupunishwa shule na wewe bado una umpunish nyumbani, umuonyeshi the wrong and the good. Dunia inamgoja, dunia bado ni kiboko. Tulikuwa tunaambia kwa ile msemo tulikuwa tunaandika kwa insha.
Kwambia kwa spoil the kufunzwa na ulimwengu.
Asiyefunzwa na mamaye funzwa na ulimwengu.
Sasa ulimwengu inafunza mbaya sana.
Inafaa hata nilipe, nimalize hii shule. Juu sasa manze
Sasa hivi kupepeta mbaya sana. Ulimwengu sasa hizi inakuonyesha
imenikuwa ni si graduate. Imenifunza miaka mingi hata kama bana.
Ai, ulimwengu hiyo lakini ndio hiyo ilikuwa scam. Usifunzwe na ulimwengu sijui utafunzwa na nani.
Tusifunzwe na mama, tunafunzwa na ulimwengu.
Ulimwengu sasa hivi inaniparamia mbaya sana. Na mamangu bado alinifunza.
Sasa umefunzwa mara mbili.
Nimefunzwa mara mbili bwana. Ichapo huko sasa ulimwengu sasa unakuwa na reality.
Sasa hii ni reality of the life.
Na hiyo ni mbaya. Inakuacha ukiwa paralyzed.
Inakuacha ukiwa paralyzed kabisa.
Hai. Hiyo ni mbaya zaidi manze.
Yeah.
Okay, so those are among the things that zimekuwa discussion inahitajika kwa millennial
And the Gen Z.
And how to bring people. This is a technology issue. Yani tunaenda technology.
Ni high time.
Lazima uevolve na technology. Lazima uache nyuma. Technology lazima iende vile unaenda wewe, lazima uende hivyo.
Ni high time millennial wakubali Gen Z na kile wanafanya. Wasiwakataze.
Washakubali.
Sasa kama saa hii nganya culture. Nganya culture kwanza kuna hii kitu ilikuwa imepeleka huko kuitwa aje? Huko koti. Ati nganya culture itolewe. Ati inapigia watu kelele. Sasa mimi nikuulize, wewe ni millennial, unaenda kufanya nini kwa nganya? Panda mapunda zako pale hivi. Zile ziko na makunguni bwana.
Shuka, acha wenye wanataka kupanda wapande.
Wacha watu wapanda manyanga wapande.
Kuna miaka inafikanga hata hiyo utapanda hata hiyo nganya.
Obvious, hiyo ni kuna miaka itafika na uone hapana, this is too bad.
Ah, hii kitu nayo.
Umeenjoy. Unajitoa tu.
Ukianza kuona hutaki vitu kama hizo, umeanza kuzeeka.
Umeanza kumature.
Ukianza uone ati ai, Mr. Kelele, ukitoka kazi unataka gari imetulia. Uende, hata unapata unalala.
Unakuja hata TV washi.
Hata nini? We bro, umeanza kuzeeka.
Wewe.
Unafaa uanze kufikiria hivyo. Umeanza kuzeeka.
Karibu anza kuitisha inheritance sasa, juu sasa ushazeeka bwana.
Ushaanza kuandika hiyo will yako. Juu sasa au kama unaanza kulala kwa matatu ukitoka job. By the way, kitu ina happen, but manze ni kubeat. People, watu wanajituma huku nje.
Ni wake.
Mtu anaamka saa 10 anakimbia. Like, hey bro, saa 10 umechelewa.
Wakati wengine wanaamka morning run.
Wengine wanaamka morning but ni information.
Kujibamba, si kukimbia kimbia.
Information. The same case niko nasikia kuna hizi machuo, sijui ni gani exactly, but kuna hizi machuo za mababi. Hizi, si unajua hizi machuo za mastarehe, hizi Alliance, hizo manini.
Waitwa ya Masagara.
Kuna chuo moja hapo ilikuwa imeenda koti inasema inataka watu waeke dread.
Wanasemaga
Wanafunzi walikuwa wameenda koti waeke wanafunzi nini wanafunzi waende wapitishe hiyo kitu watu hii unaweza kuuneka dread, unaona?
wanafunzi By the way nilisikia kitu kama hiyo.
Like iko tu ni preference yako.
Hiyo ni alpha.
Eh?
Ni alpha.
Hiyo ungejaribu shule siku yenu. Jaribu shule yenu.
Mkora, mwizi. Ungekuwa unaonekana hivi anapiga chuo mkono ingine.
Ungekuwa unasimamishiwa kwa gate.
By the way, acha niulize aje.
Kwani sisi tulisomeanga wapi?
Wanasemaga aje akili ni nywele, si ndio? Na mwenye akona dread
Kuna watu wenye wako na dread na wengine hawana akili.
ndio akili ni nywele, dread zangu ni dread.
Akili si nywele, hiyo ni wacha.
Akili ni nywele zangu ni dread.
So uko na akili mingi.
Niko na akili mingi bwana.
Acha kutumia. Unajua hii misemo wahenga pia, unajua bado wajinga huzeeka. Maybe hiyo mwenye alitoa hiyo msemo maybe ni among the fool.
Alikuwa full mzee.
Among the fool. So usifuate fuate idea zote za hawa watu. Pia wajinga huzeeka.
Hiyo wahenga watudanganya mwanzo.
Pia wajinga huzeeka.
Tena mzee mjinga.
Ai. Na sio kila mzee unamsikiza.
Mimi najua kuna mzee mmoja mjinga.
Wazee.
Najua kuna mzee mmoja mjinga zaidi bwana.
Eh? Mzee mmoja mjinga.
Huyo mzee mjinga atudanganya hadi jina yake.
Hey.
Unaweza pata itu venye anaitwa.
Ai, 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 ai. Sasa hiyo kitu ndio unafaa sasa uanze kujiuliza. Ile vitu zinafanyika Nairobi tofauti ni gani na vitu zinafanyika ushago?
Yene, mambo ya Nairobi manze. Yeah? Nairobi naye kuna usherati. Hiyo na watu ziko.
Ah, usherati nayo.
Usherati nayo Nairobi ndio inaongoza hivi.
Usherati nayo, hiyo nayo hatuwezi tetea.
Yeah?
Hiyo nayo hatuwezi tetea.
Hai. Ati
This is a city, man. Hii ndio unapata mtu ametoka Kitui, mtu ametoka Kayole. Eh? Hapana, ametoka Kitui, ametoka Busia, Bungoma, amekuja hapa.
and different parts of counties wote
So amekuja kuinteract. This is the city, bro.
na kuja kuexplore.
This is the city, bro.
Unajua umeishi ushago huko place, umeishi ng'ombe zinalima manini, hata gari hujui. Mimi kwa nilikuwa naishi, wallahi nilikuwa najua gari moja. Toyota.
Moja tu, Toyota.
Toyota.
Sasa unajua gari ngapi?
Hai hai hai. Tangu nikuja Nairobi. Hai, patana gari za kila aina.
Hata ghorofa umekuja kuonea Nairobi.
Ghorofa nimekuja kuonea Nairobi. Mabuilding mrefu mrefu.
Ni umetoka.
Unatamani tu uende uingie ubebe na lift urudi.
Ai.
Niko kuja Nairobi for the first time. Nienda kutafuta kwenye lift iko. Inibebe tu, inipeleke juu na inirudishe.
Ikurudishe. Ndio at least usikie hiyo kitu.
Nasikia at least nimejua nimefika city.
Na
Kwa nini itafanya usikie umefika city?
city kitu utafanya ama like
Ni kitu tu utafanya uishi kukumbuka nilikuwa city. Na ni kitu yenyewe iko city, hayuko
ni vitu mobo ziko city haziko ocha, bro.
Nganya.
Hata malls.
Oi.
Hata malls.
Ni plazas.
Huko kuna maplazas na soko manze.
Kuna maplaza.
So a very big difference ina happen between Nairobi and Ocha. Ocha, I think okay, Nairobi ni hiyo, Nairobi ni do. Nairobi ni shamba la mawe. Nairobi ni shamba la mawe, but do ina circulate.
Kuna pesa.
Lakini kuipata, okay, pesa iko na watu, lakini pesa iko Pesa iko, lakini hiyo kuipata pesa, kuna circulation of money, pesa iko, hiyo kuipata.
Njia kupata sasa ndio kwa mfuko za watu.
Ocha wanafanya all that about they don't, unajua Ocha they don't care about things. Unajua sio ni mtu akona kanyumba yake amejenga hapo ya mbao.
Amejenga ametulia. Ndio nasema ona mimi walai bilai.
Na akona mbuzi yake na ng'ombe. Huyu mzee nini stress gani ako nayo?
Mimi nasema walai bilai. Nairobi ingekuwa ushago yangu, sasa ningekuwa na ndege.
Sahi
Juu ile pesa nimelipa rent
na fare.
Na fare.
Sa ungekuwa Ocha.
Ai, Ocha manze ungekuwa ushanunua shamba ingine manze.
Si unaona? So si unaona, so Nairobi is a big different.
So shida
Na mwache kuona kama tuko Nairobi wako na pesa. Huku tunateseka bwana. Huku tunateseka.
Huku tu pesa unaweza lala njaa usibishie jirani yako akusaidie chakula.
Hata unamuona, hata unajua au ushago si hata unapitia hapo unapata kuna maembe imeanguka kwa njia hivi.
Ushago? Ai, ushago unapita unakohora mahindi. Ai, unasaidiana na
Unachukua. That's the good thing about Ocha. Ocha ulipi rent, Ocha ufikiri story mingi. Ocha hata unanga hata stress, uko na shamba hapo.
Unarudi kulala.
Unaenda alafu
Sukuma iko kwa shamba, nini iko pale. Nairobi sukuma ya 10 miti 5.
Ya 10 ni miti 5. 1 2 3 4 5.
Hadi siku hizi skuli sukuma bwana ni expensive mbaya sana.
Hata sukuma imekuwa expensive hata kuliko nyama. Like matumbo, unaweza enda matumbo hapa na hiyo mboga na hiyo pesa ya sukuma.
So mimi nasemaga aje, unaona mimi? Unaona hii life naishi huku Nairobi. Ningekuwa naishi ushago ningefurahia sana.
Na upate the same do.
Nipate the same amount yenye napata huku, niipate nikiwa side ya Ocha.
Na upate Ocha. So, huko bro utafanya maendeleo hata utakuwa MCA.
MP ati MCA, mbona unaanza chini bwana?
Nini?
MP.
Huko unapata mama unawacha. Vote mimi. Nini? Huko utakuwa MP bana. Utakuwa MP. But sasa exposure pia is very important.
Lakini kujeni Nairobi, kujeni Nairobi.
Exposure. Exposure is very important. Ah, hapana.
Kuzuri. Ni kuzuri.
Ah, hapana, wacha kudanganya watu.
Kuna pesa bwana.
Acha,
Ai. Nairobi there is money.
We.
A lot of money.
Hey, unless uko kwa serikali.
Hai, uko unaenjoy manze, una hata Hata ulali njaa Nairobi.
Unless uko serikali ama wash wash.
Nairobi ulali njaa. Zinawaambia wakuje. Kujeni Nairobi hakuna njaa.
Unalala, acha kulala, unalala hata nje. Acha kulala njaa.
Eh?
Unalala hata nje.
Ukiwa na nyumba.
Unalala hata nje bro. Hakuna kitu.
No, that's why sasa nikipita hivi napita. Ushaona makasino?
Casinos. Casinos ziko Mombasa Road.
Unaona nani huko? Acha na hizo, acha na hizo kubwa kubwa za mahasla bwana.
Oh, hizi tu nini? Tu token.
Za matoke hizo tu.
Tokens ni mzee tu.
Kuna ikandege kanyonde. Nishaingia mimi mahali, nimetoka asubuhi nikienda kazi. Nimetoka usiku asubuhi saa 1. Kuingia napata jamaa kwa hivi.
Asubuhi.
Jioni masaa ya kazi. Nikatoka hivi kurudi saa 6 bado wako hivi. Najiuliza hawa watu wanaishi hapa ndani. Najua kitu inakuwa ati jamaa anaenda kazi, wanakuja wanaleta pesa zao kwa betting. Ujaona hizo mabetting na kwa asubuhi makaratasi ni mingi huko.
Si ni hizo matokens. Bas. Hiyo betting shop.
Hiyo betting shop hiyo sasa.
Betting sijui una bet kaumbwa.
Kaumbwa kanakimbia farasi.
Very nice.
Uko pale unakuliwa, unabidi sasa ukae hapo.
Ai.
Ungoje mtu mwingine anakula sasa, bro, niamushe.
Uende utakuliwa.
Niamushe.
Bro, weka mbao. Weka mbao.
Kambao, nisaidie kambao.
Hiyo betting ni mbaya.
Unajua unafaa ujue jamaa wameweka betting, hawajaligi hawa wase. Wamewekea mpaka ka bench. Kakiti.
Ai, si mpaka urelax.
Urelax, ujienjoy, feel at home.
Urelax. Urelax, feel at home. Hapo hivyo wana care about nini? Sio hapo kichele.
Wako biashara.
Na wanajua betting is very addictive na betting iko na do. Si wanajua tu hivyo.
Iko na do. Lakini unapata vijana wamekaa tu pale, wamegongwa, pesa ya rent.
Usikii kwenda, unaweza kaa hapo hata kutoka asubuhi mpaka asubuhi ingine.
Anaishi huyo mtu anaishi hapo mwezi mzima. Akitoka aende job, akirudi hapo. Hana nyumba. Si alibet nyumba. Mtu kama huyo atabet pia bibi.
Unajua gambling is very gambling kama huwezi control.
Unajua kitu inafanya betting na wasee kata wewe ni gambler.
Why bro?
Wewe ni gambler.
Aje sasa.
Sasa kitu inafanya, hebu tuambie kitu inafanya feel tu kubet kubet kubet.
Kubet.
Mnafeel mnaona ni kama unaweza hizo pesa zote ziko hapo.
Hawezi.
Na kitu moja hujui, house always win.
The house always win. So na wanasemanga tu na huo wanakuon bet responsibly.
Hiyo nayo Responsible.
Sasa wewe ukiingia kuna wase wana betting na they don't bet at hivyo. Kuna wase wana survive na betting. Kuna wase wana survive na betting. They know how to control the betting. But na yeye ikiamua ni kukuingia, Bro, utauza hadi hiyo kidney utauza.
Unashikwa na depression.
Utauza kila kitu.
Hadi bibi na watoto.
Na iko. So na iko watu wamefika hiyo nini? Hiyo mwisho.
Si mimi napita hivi napata wase wamelala bwana. Mimi najiuliza hii watu wanama kwao saa 7 usiku wako hapo.
Hiyo point. Hawana cause sasa.
Na hiyo kitu ifungage 24/7, wanafaa wafungage bwana. Watu waende ka.
Tuna revolve.
God. Ni mbaya, ni mbaya lakini sawa. Ni Nairobi, hiyo ni city. Ushago unaweza pata mahali kama hapo.
Ushago wanachezaga betting gani?
Ushago tekele pool na ni illegal.
Ni pool. Huko kwanza ukipatikana kwanza 6.
Pool ni illegal. Ria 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 kwa hiyo manyumba pa pa pa. Utakuwa unapita hivi unaionea pale ukiendaga.
Ushago kila kitu ni illegal.
Ushago unakuwa na discipline.
Ushago kila kitu ni illegal. Hata bangi ni illegal ushago.
Ai. Ya kila kitu.
Kila kitu ni illegal ushago.
Au uko ushago sana ndio maana watu wana ushago wana enjoy life zaidi kushinda watu wa Nairobi.
But sometimes it's best kukaoja.
Ni best lakini sasa unatamani kuexplore maisha ya city.
Tukiwa shule tuko tunaendaga debate. Maisha ya mjini. Ama maisha ya mjini mzuri kushinda ya kijijini.
Ni mzuri kushinda ya kushinda sisi wote tutaki kutoka kijiji.
Tuko tunasema mjini.
Sisi wote tunataka kwenda mjini tuone ndege ikipita juu ya hewa.
Mjini. Ai, mjini.
Iko na lesson. Hii mjini usipo learn lesson wallahi billahi. Utarudi hiyo mjini ukiwa juu ya sanduku.
Wewe kama ni kaboys na unaona kashamba yako umechoka shamba yenu huko. Wewe enda kaa huko.
Kaa huko. Lima.
Wewe mahali unaweza lima na upate nini?
We lima.
Wewe enda lima, letea watu wenye mashamba hakuna, tukule Nairobi hii chakula.
Tuikule. Lakini the moment umestep foot yako hapa, hata ile shamba iko huko nauza.
Au utatoka. Utauza. Definitely utauza. Kwa sababu ni mbaya. Nairobi inaitisha kuitisha.
Na sijui ni nini inafanyaga?
Inaitisha bro, huku ni kila kitu ni expensive. Huko avocado ni 100. Avocado ya 20 ni 100.
Guy. Mjini kubaya. Na ukiona mtu anaona mjini, anaona mjini.
Ukiona mtu akinaona mjini, si hivyo anakula stress. Unless yake ilimkubali. Unless unajua kuna ndo ikikemona yeye kukubali, kuna juu hivi watu wanakuanga hivi. Kuna kwa na traffic ya watu.
Manze kuna traffic ya watu.
So kama ni busy umeweka ikukubali, awe na utakula good.
Na nikuulize, by the way, kuna swali nishaiuliza mtu. Mbona mtu haezi set biashara yake place anaishi, anakuja kuset place kama mjini?
Unaangaliaga nini watu traffic.
Alafu kitu naweza kwambia, unaona place unasema nabii hapendi place ametoka.
Nabii hapendi, hata mimi siwezi kupenda. Wewe nitajua wewe tumekuona, wewe acha kujifanya nabii. So siwezi kupenda.
Sasa so that's why unaonaga wase wengi, unaona kama hawa wasapere. Wasapere wengi wainvestigi kwa makwao. Wanaenda kuinvest place kwenye hawajulikani.
Wanatokanga. Juu huko watasapotiwa.
Huko utasapotiwa tujulikani, lakini jaribu tu kujaribu kujisimamisha tu hapo ushago.
Ushago naye utaweza.
Utaendewa hadi mganga.
Utaenda juu unasema huyu tunamsaidia.
Huyu, huyu unamsaidia sana.
Ukinunulia unamsaidia.
Ati hizi nguo tunavaa hata sisi ndio tunamsaidiaga.
Si unaona?
Yaani ukipita tu unakuwa tu nini?
Yeah, that's why.
Unaonekana tu wewe ni msaada.
Yeah, that's why. Hata kama unataka kuanza kitu, wacha kuanza kwenu.
Enda anza mbali na huko utakuwa successful bana. Than home.
Hakuna msera kujua huko.
Sasa unaona wase wanakuja kwa hiyo kijiji yenu ndio wanakuwa more successful kushinda wenye wako hapo.
Watu wa kukamu.
Watu wa kukuja, si watu ati umeishi hapo.
Si watu wa kukamu by the way, watu wa kukamu ndio wanakujaga wanakuwa successful.
So kama unaweza taka kufanya biashara, achana hapo kwenyu.
Toka.
Utasaidiwa, toka enda. Toka enda, enda Turkana. Wauzie maji.
Uzie maji. Hiyo ni business opportunity.
Yeah, sasa hiyo ndio kuna kuanga sasa.
Hiyo business opportunity. So it's a wrap, it's a short session, si ndio?
Manze, very educative, very enjoyable.
Yeah, it's a short session. Sasa sijui kama kitu tunasema ngapi ina make sense. Wewe unajisikizanga?
Jisikizaga manze.
Ina make sense.
Mimi najisikiza na enjoy, nasikia tu vizuri. Nashangaa mbona nyo wana watch wa enjoy.
Mimi sijui ina make, but kama ina make sense manze unaweza tuambia.
Tupatie like pia manze.
Hapo kwa comment tuone juu wenyewe si tunaongeaga tu. So sijui kama ina make sense.
Mtuambie ina make sense ama make sense.
Tulisemaga tu ni my young boys wanajaribu not to stay idle.
Yeah, try to pull up our socks.
Yeah, not to stay idle. So episodes zitakuja, more episode, more episode and more good things, let's hope so.
Na God willing, by the end of
So tuliulizanga maswali tu, tukiweka tili mta support kweli?
mtatu support.
Tukiweka tili mtatu support kweli?
Na before tumalize, niko na challenge yako moja.
Challenge yangu.
Na ukiweza hiyo challenge na kujenga 1000, na kutumia 1000 sahi.
Sawa.
Sawa. Ulienda shule, si ndio?
Nenda shule.
Primary na high school na huko kwa uliendelea. So mimi nataka Unisemee in English last stanza of national anthem. In English.
Last stanza.
Last stanza.
Tulikuwa tunasema hii kitu nikiwa primary.
Eh? Niko na dhao yako hapa.
Mungu.
In English, man. Hiyo ni Kiswahili.
The last one.
The last.
Nianze ya kwanza.
Unaweza anza, bora umalize. Bora tu iseme.
Oh God of all creation, bless this our land and nation.
God. Very true.
Blessed be our shield and defender.
Acha nikusaidie. May dwell in unity, be liberty.
See, peace.
In
A peace in peace and liberty.
Just be should our defender.
Okay, hiyo ni stanza 1.
Aya, stanza 1. Enda tu na three bars.
Eh, yani mimi hata tu hata sio. Tuko tunaimbaga moja.
Mbona tu eh?
Tuko tunaimbaga stanza 1 peke yake.
Let one with all accord.
Eh, mbona bado hii kitu kuna semango aje? Siku hizi watoto wanaimbaga hii kitu shule.
Eh, sijui kama wanaimba lakini mwanze.
Hey.
Wewe ni Mkenya halisi. Umezaliwa Kenya. Lakini wewe sema national anthem.
Oh God. Ai, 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 ai.
The bad, nao imekutoka.
Wallahi, hii kitu
Last stanza hata nipatie basi line moja basi.
Mimi sikumbuki hata kama second sikumbuki.
Line moja last stanza. Nimepunguza. Si stanza mzima, line moja last stanza.
Ai wallahi. Kama sikumbuki hata hii ya. Ai, ai, ai. Lakini hiyo kitu tulikuwa tunafanya kila asubuhi ukienda saa 2.
Wewe ni mtoto mjinga sana. Wewe ni mtoto mjinga sana.
Sio mimi peke yangu, hata niko sure. Kuna watu kwa comment section hawezi sema. Labda wa Google.
Google huko ChatGPT.
Labda wa Google ama lakini mtu akikutokelezea umenitokelezea hivi.
Akwambia, Niimbie last stanza.
Hakuna.
Hata mimi siwezi kuimbia.
Hawezi jua last stanza.
Hata mimi nakwambia siwezi.
Hawezi imba hata wewe.
The challenge nilipatiwa nikashindwa. So I had to pass kwako to the next person.
Sawa. Hiyo nimejua. Sasa nimejua.
Umejua nini?
Sasa ndio lazima nifanye research. Lazima nini nifanye ndio kama
So when tukikam next episode unaanza na hiyo.
Yeah? Hiyo ya mwisho, si ndio?
Unaanza na hiyo ya mwisho.
So nini nifanye research yangu?
Go and ufanye research kuje.
Sawa, haina mambo.
Wewe ni Mkenya halisi wewe.
Haina mambo. Nitajua.
Peace up my guys, man. Thank you very much manze.
Yep. See you on the next episode.
Na tuambie aje manze.
It's a wrap.
Tutunyime subscribers.
It's a wrap.
Siwaambie watu wasinyime subscribers.
Usinyime subscribe manze.
Like, share.
Like hapo, subscribe hapo.
Manze ambie marafiki manze.
Bana. Tuone kama
Hata tupate manze tuone kama tutafanya nini?
Tuone kama tutaweka setting moja mwecheche.
By the way tunataka tuweke setting moja mwecheche manze. God willing. By the end of this year.
By the end of this, God atakam.
Ata come through. So tunataka tutakuwa tuwaletea some visitors.
God atakam through. Na watacheka.
Watafurahia juu tutakuwa tuwaletea visitors.
Watafurahia. Some visitors manze. To interact with.
Manze, tunataka mtu support manze. Alafu tunataka tuweke hapo till.
Till now, okay, kama kuna katembo kiasi umebakisha hapo ndani.
Hata Bob imerudi pale turushie hapo. Enjoy manze.
Yeah, hatuwezi mind.
Hatuwezi mind manze.
Inashikilia mahali.
Unasema mwanaume ukiona kama omba tu usaidizi.
Yeah, so hatuwezi pamoja, hatuwezi peke yetu, so lazima tushikane tu.
No man is an island.
No man is an island.
Support us. Tutafika pale, tutafika hapo bwana.
Bana. Tutafika hata kama itachukua miaka ngapi.
No matter what, as long as hatusimami.
No matter what. As long as you are moving.
As long as we are una tip top.
You are moving. As long as
As long as unachanganya miguu.
hujasimama.
God with us. Thank you very much guys.
So it's a wrap.
That was it.
Peace.